Shukuru Mungu ametujalia mvua ya kutosha na mavuno mazuri. Eneo hili lina ukubwa wa hekari 250, lakini tumelima mwaka huu kama hekari 73 na tunatarajia kupata mavuno kama gunia 1430. Na bahati nzuri mpaka sasa tumeshaanza kuvuna kama mnavyoona, tunayo magunia 320 na tunaendelea kuvuna. Hii ni eneo ambalo nimewaonyesha mpaka kule, na niseme tu kwamba ziko changamoto nyingi ambazo zinatukabili sisi kama wakulima, lakini pamoja na nianze tu kwanza kuipongeza serikali pamoja na nia njema ya serikali ya kuweza kuwasaidia wakulima, hasa serikali ya awamu ya tano. Lakini zipo changamoto ambazo tunaziona na wenzangu wamezizungumza, hasa kuhusu masuala ya bei, maghala ya kuhifadhia chakula na matatizo mengine ambayo yatazungumzwa. Ombi letu wakulima kwamba tuombe vyama vya ushirika, hasa chama cha ushirika cha kwetu hapa cha KAKU kiweze kununua kusaidia wakulima. Tatizo kwamba bei inapopatikana, kilimo kinapokuwa kizuri basi bei inaporomoka zaidi. Kwa hiyo ili kukabiliana na walanguzi uchwala, vyama vya ushirika KAKU ikija kununua huku na madhumuni ya wakulima kuunda chama kikuu cha ushirika ili kiweze kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo nilikuwa naomba uwepo utaratibu wa stakabadhi ghalani kama inavyofanyika maeneo mengine. Tunaona kama maeneo ya Dengu, Choroko, Korosho na maeneo mengine wana stakabadhi ghalani, lakini zao kama hili la mpunga ambayo ni kubwa kuliko dengu na kubwa kuliko choroko au mbaazi halina utaratibu wa stakabadhi ghalani. Watu wanakuja kujinunulia tu tena bila kutumia mezani. Sasa hapo mkulima anaumia zaidi. Kwa hiyo kama chama cha ushirika kikija kwenye kuwasaidia wakulima, kitakuwa kinaweka mfumo mzuri wa bei na wakulima watapata bei nzuri na watapata jinsi ya kuanzia.
Kwa kweli, kwa niaba ya wazee mimi nimefarijika sana na nampongeza sana kwa juhudi alizozifanya. Kikubwa tu ninachoomba serikali yetu, serikali sikivu ya Mheshimiwa Magufuli kupitia Wizara ya Kilimo iweze kuwasaidia wakulima wa zao hili la mpunga kama inavyowasaidia mazao mengine. Kwa mfano mwaka huu watu wengi sana wamelima mpunga. Bahati mbaya masoko yake hayajulikani, yamekuwa kila mmoja anafanya analotaka yeye mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa na shauri tu kwamba chama chetu, kwa mfano chama cha ushirika cha wilaya ya Kahama KAKU, kiweze kuelekeza nguvu vile vile katika zao hili kama ilivyo, kwa sababu KAKU ilivyoanzishwa miaka ile ya nyuma ilikuwa inahusika na pamba, lakini baadaye ikaswitch ikaenda kwenye tumbaku. Lakini mwaka huu zao la mpunga nalo limeshikwa na kasi nzuri sana. Sasa tunaiomba iliangalia hata hili swala hili la zao la mpunga, ili wananchi wakulima wanaolima zao hili waweze kupata bei ambayo inaendana na hali halisi.
Changamoto, serikali imehamia kwenye biashara za tumbaku na pamba. Kwenye mpunga tu hatujaona hilo kwamba tumenunuliwa mpunga na serikali, hatujanunuliwa. Kwa hiyo naomba serikali irudi kwenye biashara ya mpunga itusaidie.
Gunia wanapima shilingi 40, kwa kutikisa wanatupa shilingi 50. Ina maana bila kupima kwenye magunia, wanapima kwenye magunia, ina maana kwa kutikisa bila madebe.
Bora kwa kiasi gani labda ukilipima gunia?
Ina maana gunia ukilipima linatoa gunia debe 7 na nusu. Ina maana tunaiomba serikali hapo wanunuzi, ina maana inatakiwa madebe wanaotumia sasa hivi warebegisha yale madebe makubwa. Wao wanaleta yale madebe ya kawaida yale, sio mamzambiti. Kuna mzambiti, ina maana ukipima kwenye debe la kawaida inatoa debe 1.5.